Hey,
Cages Music.
hey. E moyo tulia kwanza, tunge kidogo, maana kile unachowaza na kitilia mkazo, aweka mitego na tega ili yanyoke mambo, ila mwisho wa siku haya, maana kile unachowaza na kitilia mkazo, aweka mitego na tega ili yanyoke mambo, ila mwisho wa siku hayatiki, kaniko nyuma nondo. Kumbe ila mimi sikujua nilipotega na tegwa,
Yaani afadhali nimewaona, maana nilikuwa na safari ya kuja kwenu leo. Sasa basi nzuri mmepita hii njia afadhali.
Vipi, kuna nini mama tena?
Ah, si mnajua tena dada yenu dalali hapa.
Mama wa mipango, mchakalikaji.
Ah, mimi tena. Ah, na dili moja nimepewa sasa mimi na magari wapi na wapi ndugu zangu. Kuna ndugu yangu mmoja katoka mkoani huko ananunua magari ya used, afu anaenda kuuza huko mkoani vijijini vijijini huko. Sasa kanipa hilo dili, sasa mimi sijui wapi pa kuanzia, ila nikasema nina ndugu zangu wazee wa mipango.
Hujakosea hapa mama, umepoint.
Yaani mbuzi kafia kwa muuza supu.
Sasa hivi kwani saa ngapi? Ah, kumbe saa 4. Sasa sikia nikwambie.
Leo mpango wote utakuwa kwisha.
Leo. Ah, mainjinia tena umekutana na mainjinia watatu.
Gari kali yani ambalo akiliona tu, si unajua tena mimi nikipata hilo gari
Hatulazi dau.
Yaani wewe jiandae kupiga hela.
inakuwa
Bungeni.
Msukuma anakwambia leo lazima upige hela. Kwa hiyo leo unapiga hela. Hey.
Hapo kama bungeni tu, wazee wa mipango. Hiyo
Imeisha hiyo.
Yaani hiyo ngoma leo leo hailali mama.
imeisha mbona? Basi fresh.
Haina noma.
Hatulazi dau mama. Mama dalali.
ila mimi sikujua nilipotega na tegwa. Naweka mipango tikatika, nyuma ya pazia na windwa.
Kwanza nyewe yule mama mmemuelewaje?
Ah, yule mama na pointi na maisha kama hayo, yani hiyo story aliyotuambia hiyo. Hiyo lazima tuishi mjini. Sababu kipiga dili kama hizo ndo unapata hela. Sio dili za kitoto hizo. Wa bosi na kucheki kidogo bana, niko na watu muhimu hapa tunatengeneza mambo hapa.
Unaifa mtoto wa mjini madili kibao kwenye simu au sio?
Ah, sasa unafikiri hapa mjini bila kufanya mambo fulani fulani unafikiri utaishije? Lazima hiyo iwepo.
Sasa hapa tujadili jinsi ya yule mama atukabidhi yule mteja, afu sisi tujue jinsi ya kuishi naye.
Lakini taabu inakuja vipi? Kati yetu nani ana magari? Sisi na magari wapi na wapi?
Magari si tutatafuta tu.
Kwani wewe siku rafiki yako yule nani yule Chazi Magari yule sijui Chazi Magari yule. Si unaweza kaongea naye kuhusu mambo ya gari yule?
Ya, sasa sikilizeni, hapo mimi napata picha. Tukodi gari. Sawa. Tukishakodi gari tunaenda nalo mpaka eneo la tukio. Sawa. Pale tunaenda kuchukua hela na gari letu tunaondoka nalo. Si mnajua gari haiuzwi na gari tumekodi, unauzaje?
Sasa si ndio mambo ya kumuua mtu. Tutaondokaje na gari pamoja na hela kama sio tuondoke na roho yake?
Eh. Yaani mimi nimekaa najua niko na masista du, mademu wanaojielewa, wachapakazi. Kumbe hamna kitu rafiki zangu. Mnawaza eti mtaondokaje na gari na pesa zake? Je, wanawake bana jiongezeni. Mambo gani hayo mna
Naonge kwa mwanamke ungetusumbua.
Kwa pale tunapoenda
Twenzetuni. Yenyewe mnamlainisha mimi nasepa.
Hiyo imekuwa hiyo imeisha.
Bosi vipi mzigo unaona?
Mzigo nimeuona, lakini ngoja
Wewe kagua tu, wewe kagua.
fresh. Wewe kagua, angalia hadi matairi.
Ulizike nayo kabisa.
Hiyo mbona iko poa tu, unaondoka nayo leo leo.
Yaani kama simu ni ile ambayo haijawahi kununuliwa.
Chuma.
Hatari.
Wewe hata chini humo ukitaka kuingia wewe ingia fresh. Hii ya kwako.
Umeona dalali?
gari kali sana.
Si tuko vizuri.
Nawaaminia.
Wewe unakuja kwa miguu.
Kali sana hiyo.
Kabisa.
Sana.
Kaka yake hilo.
Mambo. Niambie mambo.
Kitambo sana bro.
Mambo fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
So naona maisha yako naona ziendeleza mpaka sasa hivi. Sio?
Mpaka leo mimi naendeleza biashara.
Mimi nakuelewa brother. Yaani
Mambo kama hiyo.
bana mimi fresh.
Shwari, niambie.
Kama kawaida. Ile fresh.
Tuko na ndugu yako.
Au sio? Unaona?
Ndo na wao washikaji hapa tunafanya biashara.
Unajua baza? Mimi si unajua mdogo wako ile.
Niambie.
Sielewi.
Uelewe nini? Sema unajua nini? Wewe unajua namba yako nishapotea.
Afu unajua mimi simu yangu silipoteaga bro. Au sio? Mimi nitakucheki.
Ah, wewe ni cheki. Na usijali.
Yaani fresh.
Haina noma.
Kama kawa.
Haina.
Yaani katika vitu ambavyo mmefanikiwa ni kufanya biashara na huyu jamaa. Ana hela huyo. Ana hela huyo. Bana mzazi bana atakupigia.
Haya, ngoja tende kidogo hapo pembeni tukamalize biashara.
Haina noma, twende.
Mimi sikujua nilipotega na tegwa, naweka mipango tikatika, nyuma ya pazia na windwa.
Ah, muda mwafaka bosi. Tandika mambo hapo. Mpunga, si umeona vitu?
Mimi nilikuwa na shauri tungemuita mwenyekiti ili tuandikishane hapa kabisa, maana si unajua tena dunia ilivyoharibika sasa hivi. Tukiandikishana naona itakuwa vizuri.
Hii biashara dalali ni uaminifu tu. Tunaaminiana, si ndio bosi?
Haina shida. Kwanza gari yenyewe mimi nimeipenda sana. Alafu nilikuwa nataka mniongezee na pikipiki.
Pikipiki? Unamaanisha yani unataka kununua gari na pikipiki?
Ndio.
Sasa njoo kwanza tuongee. Njoo dalali, samahani. Ngoja tunaongea na mmoja. Pastor.
Hela ipo, sijali.
Mimi nakuamini bosi wangu.
Wakileta na pikipiki hapa tunamalizana kwa pamoja.
Safi kabisa.
Sasa tunafanyaje sasa hapo? Unajua hili dili kubwa kabisa hili.
Mwanangu, kwenye masuala ya bodaboda hapo sina hata ramani.
Sasa yani hapa chekecheni vichwa basi, unajua hili dili litatupita hivi hivi.
Ai, si upande wangu hata mimi sina hata mimi. Wewe tuna bodaboda wengi mwanangu, unashindwa kumtafuta hata mwana mmoja tukampanga, tukafanya naye hii dili.
Ila kweli, ili si dili tu mwanangu, wale tunawapiga. Yaani hapa cha kufanya utafute bodaboda yoyote.
Epo, ngoja. Hapa. Oya Rama. Uko wapi? Ehe, sasa sikia. Njoo hapa niache kidogo fast hapa. Ah, sawa mwanangu, we, ni dili la pesa, we ibuka tu fast hapa. Mengine utakupanga huku huku, tutaelewana tu. Ah, sasa hapo mwanangu si dakika sifuri, mbona naona nataka kuleta mambo mengi rafiki yangu. Utakufa maskini mwanangu. Sasa hapo si dakika moja tu mwanangu, na mbona unataka kuleta mambo mengi? Haya poa, faster basi.
Fresh.
Ah, imeisha hiyo.
Nakukubaliki yako.
Sasa ulikuwa unakuwa nakuaminia mwanangu.
Sasa hilo swala la pikipiki tushaliweka sawa. Na tushaongea kabisa na mtu hapa. Tukitoka nje pale tulipoacha gari, pikipiki tunaikuta.
Kwa nini tusimalize kwanza hili la gari, alafu hilo la pikipiki litafuata?
Hamna shida, kwani si ananunua tu vyote? Hamna tatizo.
Wewe tulia dalali. Shida si fungu, fungu lako lipo kama kawaida. Usiwe na shida.
Si mnaniongezea kidogo.
Biashara.
Hata tamaa.
Si dili juu ya dili.
Kwanza ngoja nimpigie dogo sababu yeye ndo yuko vizuri kwenye mambo ya pikipiki. Alafu yeye ndo ataondoka nalo.
Ah, yani fundi wa kuikagua.
Yeye anaikagua afu
Wewe sasa mpigie kabisa ili aje, maana sisi tushampigia mtu wetu. Na maana wewe tukitoka na kwako tumkute hapo, yupo hapo.
ngoja nimpigie.
Kwa maana tukichelewa hapo tutapoa, yani timing cost pale.
Alo dogo. Njoo nikute hapa nilipokuambia nitakuwepo nao jamaa.
Mimi sikujua nilipotega na tegwa, naweka mipango tikatika, nyuma ya pazia na windwa, maana kile unachowaza na kitilia mkazo, naweka mitego na tega ili yanyoke mambo, ila mwisho wa siku hayatiki, kaniko nyuma nondo.
Njoo basi faster. Sasa sikia. Mo. Yaani pale jamaa tutupi. Sawa. Kwa hiyo wewe tulia. Alafu mwisho wa siku mimi nakupiga punch kwa kutosha. Fresh. Wa bosi, mwambie akague bana kijana wako. Ah, wewe unachungulia babu, hii imekuwa nyumba nani, umekuwa fundi ujenzi rafiki yangu, pikipiki inachunguliwa.
Hiyo nzima. Sije ukasema mbovu bure bovu.
Ah, bosi, leta mshiko basi huo. Sona mchicha huo. Sisi vyuma vyetu huaga viko vizuri tu.
Subiri kidogo. Halo? Kuna nini? Haya, subiri sasa hivi nakutumia. Haya, poa. Oya, Tigo Pesa hapa sehemu gani?
Ile pale. Wewe leo tajiri. Wewe leo unapiga hela.
Dalali.
Tunaishi mjini kama hivi.
Badili kama hayo ndio unatuletea watu kama sisi. Mipango mingi.
Eti dalali wa vyumba rafiki yangu. Sasa vyumba utapata hela lini rafiki yangu?
Mimi na magari wapi na wapi? Si ndio maana nikawapa nyinyi dili.
Yeah, na sisi ndo ma master plan. Sema jamaa kajaribu sana.
Sasa yaani kajaribu sijui kaenda nao mpaka road kule kwenye lami akateleze.
Sema fresh tu. Umeona bana? Oh.
Huyu jamaa si ulimwelekeza hapo?
Hayupo.
Naweka mitego na tega ili yanyoke mambo, ila mwisho wa siku hayatiki, kaniko nyuma nondo.
Umemwelekeza hapa au kaenda
Kumbe ila mimi sikujua nilipotega na tegwa, naweka mipango tikatika, nyuma pazia na windwa, ila mimi sikujua nilipotega na tegwa, naweka mipango tikatika, nyuma pazia na windwa.
hajarudi?
Wa blaza. Sikia basi. Nisikilize basi bwana.
Wewe mwanangu, hebu mpigie simu, namba zake si unazo yule bro.
Nisikize wa blaza. Mwanangu.
Wewe si ndo na namba zake?
Blaza nisikilize bwana, mimi hiyo manamba mimi siwezi kuelewa, mimi nachotaka mimi pikipiki yangu.
Tulie babu, mpigie simu basi.
Sielewi pikipiki yangu.
Oya brother, tulia mwanangu, si ndo tunajadili tuko wote hapa.
Mpigie basi na wewe.
Oya mpigie.
Sina namba yake. Namba yake mimi sina, simu sijatembea nayo.
Kwaje unafanya kazi na mtu namba hauna wewe?
Lakini sasa simu sina hapa.
Sasa una namba yake.
Sasa unafanyaje biashara bila simu bana?
Wewe si mtu ulisema unamjua?
Blaza mimi mnanizingua maswala ya namba mnajua wenyewe blaza, mimi nataka pikipiki yangu mimi ondoke, maswala
Mbona tunachanganyana sasa, sisi tunampataje? Wewe si unamjua.
Anakuwa mpole basi.
ya namba msiyajua.
Wewe hapa.
Mimi siwezi kuwa mpole bwana, pikipiki yangu bwana. Mimi niwe mpole na kati mali yangu sio, nitakuwa Mpole
Wewe
Kwa wote hapa.
mimi alafu sikiliza nikwambie dada, sawa?
Tunafanya wote.
Ninapodai mimi kitu changu kaa kimya mwanangu, naomba pikipiki yangu.
Rudi enzi za zamani, maana mababu walipendana na wakala yamini. Siku hizi kilo kimwekea moyo unaweka na urimbo kumba na kuchora, mwisho na kuacha na msongo mwingi wa mawazo yanachochora. Siku hizi kilo kimwekea moyo naweka na urimbo kumba na kuchora, mwisho na kuacha na msongo mwingi wa mawazo yanachochora. Yeah. Sasa ni mwamini nani mbele yangu, nyuma yangu misimoni kabisa, maana sikio limechoka kusikia dei watu wakisema aliyetega kategwa, tega kategwa, aliyetega kategwa, tega kategwa, aliyetega kategwa, aliyetega kategwa, aliyetega kategwa, tega kategwa, aliyetega kategwa, tega kategwa, aliyetega kategwa, tega kategwa.